Mwalimu wangu wa Tabora akafa. Mwalimu wangu wa Shinyanga akafa. Mwalimu wangu wa Mwanza naye akafa. Mwalimu wangu alikuwa Musoma naye nikamuua. Mwalimu wangu naye alikuwa Iringa naye akafa. Katika walimu wote ambao walinifundisha, aliyebaki alibaki mwalimu mmoja ambaye alikuwa anapatikana Singida. Huyo ndo mwalimu ambaye aliyebaki.
Ulimwacha au ulimshinda?
Yule mwalimu sikumshindwa, ila tulitengeneza tu kwamba kwa sababu tulikuwa hatuna ule urafiki wa karibu sana, na yeye alikuwa hayupo ndani ya chama moja kwa moja, yaani yeye alikuwa anajitegemea kama yeye. Na hata ule muda nilipokwenda kujifunza nilienda tu kama mwanafunzi, nilijifunza na kuondoka. Kwa hiyo kuna sehemu zingine mtu unaweza tu ukapitia tu njia. Kwa hiyo na vile vile yule mtu hakunifundisha vitu vyake vyote. Kwa hiyo kuna vingine vilibakia. Basi ikabidi ikawa hivyo, wale wote wakawa wamekufa. Sasa nikabaki mimi kama mimi. Sasa tukaanza kupigana tu na wachawi wadogo wadogo ambao walikuwa wanahitaji kuja kunizuru. Kama siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani, wakaja wachawi wengine mpaka nyumbani nilipokuwa nimekaa, ili kwa ajili tu waje wafanye tukio waniue. Siku hiyo sasa wakati wanakuja hiyo kitu ikawa imeshindikana. Siku ya pili wale wachawi ikabidi sasa niwafate mwenyewe, na wao nilienda kuwanyonga katika sehemu moja ambao walikuwepo kwenye vikao vyao. Walikuwa ni watatu, wote walinyongewa pale. Basi
Wao ni wadogo wadogo, lakini wakataka kujaribu. Walikuwa hawajui mziki wako, hata historia zako walikuwa hawapati.
Kupata anapata. Unajua kuna mwingine anatengeneza kwamba ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikiweza kufanya jambo hili, maana yake naenda kujichukulia nini?
Cheo.
Cheo.
Wale majasiri.
Unaona, kwa hilo jambo alikufanikishwa na wala alikuwezekana. Basi ndio ikawa imefika wakati sasa tumefikia wakati wa kuendelea. Siku hiyo likaja hilo zoezi sasa la kurudi kwa ule mchungaji kuendelea kufanya prosesi zile ambazo tuliziachia tena.
Yule ambaye alikuwa anawasumbua sana.
Basi wakati natengeneza prosesi hiyo, nikaona bora sasa hapa nisirudie tena makosa, nipande gari niende huko. Sasa wakati najiandaa kwenda kule, nikaona sasa hapa kule nitaendaje? Nisitumie usafiri wangu. Ni bora nitumie usafiri wa kawaida. Sasa hapo nilipokuwa nasema nitumie usafiri wa kawaida, maana yake nilikuwa nitumie usafiri wa gari tu kawaida, niwe nipande gari, nilipe pesa, niende mpaka kule, niende nikatengeneze matukio wapi? Kule kule. Basi sasa wakati ndo naanza utaratibu wa kwenda huko, nikapanga vitu vyangu kwenye kabegi, zile kombola, niende nikapigie wapi? Kule kule. Sasa wakati najiandaa kwenda huko, nikapanga hayo makombola na nini, vitu vyangu vyote vya uchawi nikaweka mule. Nikatoka. Nimetoka pale, ilikuwa siku ya Jumapili. Na wachawi wanafanya sana kazi siku ya Jumapili. Kwa nini wanafanya kazi siku ya Jumapili? Siku ya Jumapili ndipo watu wengine wanapata Wanapata nafasi ya kupokea neema labda ya uponyaji katika kupitia neno wa mtumishi wa Mungu, pengine anaposimama anapohubiri, kwa lile neno linaenda kuwaingia na watu siku hiyo wakipokea wanafanyiwa uponyaji kwao. Sasa mchawi anachokifanya, anaruhusu watu kwenda kanisani, lakini hawaruhusu watu kupokea kinachotoka kwa mtu anayefundisha. Basi nikaa nimejiandaa kwenda huko. Wakati nimejiandaa kwenda, nikafika mpaka barabarani lami. Kilichotokea ni kitu cha maajabu sana. Mpaka leo hata mchungaji wangu mwenyewe huwa anashangaa sana kitu kilichotokea. Basi wakati nimefika pale barabarani nasubiri gari lije niende, inakuja gari, naiona ile inakuja. Sasa inapofika karibu na mimi, kinakuja kitambaa kama cheusi kinakuja kufunika. Sasa kinapofunika kile kitambaa, gari silioni. Nakuja kushtukia gari lishapita lile kule. Nakaa tena nasubiri. Gari linakuja, likikaribia silioni. Nakuja kuona ilishapita.
Na kwa mbali unaliona.
Kwa mbali naliona. Basi ikabidi mimi nitoke pale. Nimetoka hapo, nikaona gari iko mbele imesimama. Ikabidi nitoke mpaka hapo kwenye hiyo gari ambako imesimama. Sasa kabla sijaifikia ile gari, nikajikuta nimefika mazingira fulani, nikasimama, nikatoa simu yangu hii ya kawaida, nikaizima. Nilipoizima nikairudisha mfukoni. Sasa nilipoirudisha mfukoni, nikashuka chini ya barabara kidogo. Niliposhuka chini ya barabara, kilichoendelea pale sijajua. Nikajikuta sasa nipo kanisani nimesimama. Sasa wakati niko kanisani nimesimama, nikaa najiuliza kitu kimoja. Aliyenileta hapa nani? Staili ambazo zote za kupotea za kichawi zote nazijua, lakini staili hii imekuwa mpya. Sijaelewa hii staili naye imetokea wapi, au kuna nguvu za ziada nilizoongezewa, maana hii staili naye imekuwa mpya. Mchungaji wa huyo mchungaji nimemkuta tu yupo mchungaji kakaa kanisani peke yake, na mimi nikaa nimesimama. Basi aliponiona ikabidi tu yeye anikaribishe, karibu, nikasema asante, nikapewa kiti nikakaa. Sasa kanisa niliyeingia ni tofauti na kanisa nilipokuwa nakwenda. Nilikuwa nahitaji kwenda Iringa, ila kanisa niliyeingia ni kanisa ambalo liko Dodoma, kwa hata Iringa sijafika. Basi ikabidi sasa nikae. Wakati nimekaa pale, ibada zikaendelea, zikawa zinaendelea, ibada zimeendelea. Kipindi cha sifa kile watu hapo wanaendelea kusifu. Sasa watu wakati wanaendelea kusifu, kuna sauti zinanijia kwamba nyanyuka uondoke, nyanyuka uondoke. Nikawa nashika kiti namna hii. Sasa nikishika hivi kiti nikitaka kunyanyuka, yani nanyanyuka mpaka juu. Nikishanyanyuka, yani utafikiri nyuma yupo mtu ambaye ameshika mabega, amekamata mabega, ananikandamiza chini. Nikisimama ananishika mabega, ananikandamiza tena. Nikisimama anashika mabega, ananikandamiza. Kwa hiyo ikawa ni kazi simama kaa, simama kaa, simama kaa. Kwa hiyo ikawa kama vichekesho fulani pale kanisani. Kiukweli ilipelekea wakati sasa sauti zile zikanirudia, zikaniambia kaa, ila tunakuonya Usirudie kuingia humu. Ukirudia kuingia humu tunakuua. Nikasema sawa. Basi ikabidi tu nikae siku hiyo mpaka ibada imeisha. Kwenye kujitambulisha nikajitambulisha vizuri. Siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumanne. Sikuambiwa na mtu naenda kanisani na wala sikuambiwa kwamba kulikuwa na ibada. Lakini nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika wapi? Kanisani. Sasa wakati nilipokuwa mtu wa kwanza kufika kanisani, nimeingia mule ndani, tayari zile sauti zikaja tena kwamba hapa tulikwambia usirudi, ila wewe umefanyaje? Umerudi. Kwa nini umerudi? Kaambia sirudi. Ema sasa inabidi ukitoka hapa usirudie tena, tunakuonya kwa mara ya mwisho, usije ukarudi. Kuna kazi ambayo inatakiwa tukupe uifanye. Hiyo kazi kulikuwa kuna ndoa fulani, manake tulikuwa na formula ya kwenda kuiharibu ile ndoa.
Ndoa. Yaani harusi ndo inafungwa ama ndoa, watu washafunga ndoa kwenda kuharibu
Yani ile ndo harusi sasa yenyewe. Basi napozungumzia masuala ya ndoa, kufunga ndoa, watu wengine kuifunga, yani kuharibu ndoa ya watu, unaweza ukajiuliza kwamba hiyo ndoa ina mtu anaiharibu vipi? Ndoa mtu unakuta na anaiharibu kupitia mchawi, anapitia kuiharibu ndoa kupitia ile keki ambayo inayotengenezwa. Kwa kwenye ile keki inayotengenezwa kuna vitu ambavyo vinavyopandwa, kuna mavitu yanayopandwa ambayo yanaunganishwa na mti mmoja au dawa fulani inaitwa mfaraka kwa ajili ya kufarakanisha nini? Ndoa. Kwa kuna manuizi yanaenda kuinuliwa kwenye ile keki. Kwa ile keki inapoliwa, ndio maana unaweza ukakuta mwingine anafunga ndoa leo, wanaweza wakakaa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili watu wameshaachana, harusi ilikuwa kubwa ya kifahari, lakini ndio vile kila kitu ishafarakanishwa. Sasa walikuwa wamenipa kazi hiyo ili niende nikafanye hiyo kazi, lakini sasa ikabidi nikiri, sawa, nitaenda. Siku nilikuwa nimepanga niende ilikuwa ni siku ya Jumatatu kwenda kuharibu hiyo ndoa. Na masuala ya kuharibu ndoa, ndoa ambazo nilizokuwa nimeziharibu mimi zilikuwa ni ndoa ambazo ni ndoa zilikuwa zimefikia ndoa 58 niliharibu mimi kama mimi.
ambazo uliharibu wewe.
Sasa hiyo na yenyewe sikufanikisha kwenda kuiharibu. Kama ningeenda kuiharibu maana yake ingefikia ndoa ya 59.
Na hizo wote 58 utaratibu ndio huo huo wanatumia kwenye keki ama zilikuwa mbinu tofauti
Pale kuna mbinu tofauti tofauti ndio zilikuwa zinapatikana, mbinu tofauti.
kama zipi na zipi?
Mbinu nyingine inatumika kwenye keki, lakini mbinu nyingine ya kufarakanisha ilikuwa inatumiwa, kuna uchawi ambao umesimamia huo uchawi wa namba 7 kwa ajili ya kuharibu ndoa. Sasa zilikuwa zinaharibika kwa mfumo gani? Ni lazima ipatikane kuangalia udhaifu wa mwanamke au mwanaume, ndio tunatumia. Nikianza kudadavua katika hizo ndoa zingine, kuna ndoa ambazo tulitumia kwenda nyumbani kwa mwanandoa ambao wako hapo, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaenda tunaweka mlangoni. Kwa sasa kile kitu kikirukwa pale, mwanamke akiruka, kama tumepanga ni mwanamke, mwanamke akikiruka kile kitu kutoka mlangoni, tayari akitoka nje kuingia ndani, anaingia na vitu tofauti na mawazo tofauti. Anaanza kumuona mume wake kama hamuelewi, anaanza kumchukulia kama mumewe kama mtoto. Na mwanaume naye hivyo hivyo, kama ameplaniwa mwanaume naye akiruka kile kitu, Tayari na yeye inakuwa vile vile. Basi sasa siku ya Ijumaa ilipofika, imefika siku ya Ijumaa, tukaingia. Sikuambiwa kwamba siku ya Ijumaa tena kuna ibada, lakini siku ya Ijumaa nikawa kwanza kufika kanisani.
Kilichokuwa kinakusukuma ni nini?
Yani wakati nikiwa nyumbani najikuta tu kwamba yani mawazo yote yanakuwa wapi? Kanisani. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinanisukuma kwenda wapi? Kanisani. Unaona? Basi sasa nikiwa natembea naenda kanisani, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua sana. Nilikuwa nikisikia vilio vya watu wanaelia, yani kelele kubwa, watu wanapiga kelele. Basi sikio nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani ibada ya jioni, tukaendelea na ibada vizuri. Sasa wakati tumeendelea na ibada zile sauti zikaja zikaniambia, yani leo ukitoka ndo mwisho wako, kwa sababu haiwezekani wewe unatusumbua, maana unatutesa. Sasa hizo sauti ninazoambiwa ni sauti za majini. Hapo hawapo tena wachawi wenzangu ambao wananisumbua. Kwa hapo nasumbuliwa na majini. Nikasema sawa, hamna shida. Sasa wakati nimeambiwa sana vile kwamba leo ndio itakuwa mwisho na hakuna msamaha, kidogo tayari nikatengeneza hofu ndani. Ibada ile ya jioni ikaisha, kukawa kuna ibada ya mkesha. Sasa ile ibada ya mkesha, tumefikia ibada ya mkesha, ibada ya mkesha ikaendelea usiku vizuri. Ilipofika majira ya saa 6 ile ibada ya mkesha imeisha, nikawa nimetoka pale. Wakati nimetoka hapo kwa ile ibada ya mkesha, sasa ibada imekwisha, natoka sasa kule mbele ili tutoke nje. Sasa kule ninakoelekea nje nikawa naonyeshwa kuna bahari. Sasa nasukumwa nikimbilie kwenye ile bahari ambayo ilikuwa mbele. Sasa na kule mbele ndiko kuna na barabara ya magari imepita. Ndio huko naonyeshwa kuna bahari, inabidi nikimbilie kule. Kwa hiyo nikatoka sasa kule ndani nikiwa nakimbia kutoka nje. Nilipofika mlangoni, miguu yote hii ikakosa ushirikiano. Nilipofika pale, yani niligandishwa kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Kwa mbele nikashindwa kwenda, nyuma nikashindwa kurudi. Kwa nikawa pale pale, nikagandishwa hapo hapo. Basi mpaka anakuja mchungaji huyo, anakuja kuniangalia. Huyo mchungaji wa pale, yeye alikuwa ni mwanamke ambaye yeye alikuwa ni mchungaji anaitwa mchungaji Sala Alex Mlanda, ambaye yuko hapo kanisa la Efata Dodoma, maeneo ya Bahi. Sasa walipoanza sasa kuja kunitazama wakakuta nimekauka kama gogo, wakajua kwamba hapa mwenzetu hayupo. Ikabidi waanze kuniombea. Hapo sasa sielewi mimi kinachoendelea. Kwa muda huo sasa hayo yote ndo nikawa nasimuliwa na wengine ambao walikuwa wakinifanyia hiyo huduma. Ndo wakaendelea kuniombea, wakaanza kuomba, walianza kuomba hiyo saa 6 mpaka saa 11. Ndo mimi nakuja kufunguliwa. Sasa nilipokuja kufunguliwa, ikabidi sasa kuna sauti zikawa ziko kuna msukumo kwamba inabidi useme kwamba wewe ni nani na unafanya kazi gani. Kama usiposema utakufa. Lakini nakumbuka maagano ambayo nimeweka Kwamba nikisema nife.
Sasa umwamini nani?
Na hapa naambiwa usiposema unakufa. Kwa hiyo ilinisumbua sana kwenye kichwa.
Unakikwepa vipi kifo?
Ehe. Ilinisumbua sana. Sauti zinaniambia kwa sababu umekubali inabidi useme. Ukikataa kusema manake bado upo na unakufa. Lakini kule nilishasema kwamba nikisema nife, ndo maagano ambayo yaliyopo. Basi nikasema haina shida, potelea pote, kwa sababu nikisema nisiposema kifo kipo pale pale. Ndivyo nilivyokuwa naamini mimi. Basi ikabidi nimwambie mchungaji. Kwa hapo ndo kama tuseme kwamba ilikuwa ni mwanzo wa kupata neema ya kuipata hii neema mpaka leo unapoona nipo hapa ni mchungaji, manake neema hiyo niliipata pale. Basi nikamweleza mchungaji, ambia mchungaji, mimi mnayeniona hapa, mimi ni mchawi. Na ninaposema mchawi sio mchawi wa kitoto. Mimi ni mchawi, tena ni mchawi mkubwa. Hizi kazi za uchawi nimeanza kufanya nikiwa na umri wa miaka 6 mpaka nafikia kuwa mwenyekiti wa kanda ya Afrika Mashariki. Basi mchungaji akasema, huo uchawi upo wapi? Ambia huo uchawi upo nyumbani.
Kwa sasa unaongea ukweli,
Kwa sababu tayari nishaambiwa usiposema unakufa. Lakini huku nimeambiwa leo ndo mwisho wako, unakufa.
ukawa huna cha kupoteza, kwamba ikitokea umekufa poa.
Aya, kule na kwenyewe nimeweka maagano, nikisema nakufa. Sasa ni bora niseme ili watu wengine wajue. Hata nikifa wajue kwamba nimekufa kwa kitu gani. Basi ikawa imetokea hivyo. Nikawa nimesema, nikapewa vijana. Nikapewa kijana mmoja ambaye tukaenda naye mpaka nyumbani. Tukaenda kuchukua hivyo vitu, vifaa, tukaleta pale kwa mchungaji siku ya Jumamosi. Na siku ilipofika siku ya Jumapili, vile vitu ndo vilichomwa pale. Sasa wakati hivyo vitu vile vimechomwa hapo, niliendelea kusumbuliwa. Niliendelea kusumbuliwa. Wakati mwingine huu mguu ulikuwa ukinyoka hivi, umenyoka huwezi kujikunja. Wakati mwingine sasa hii shingo unakuta yani imetanuka, haya masikio yote, yani kichwa kimekuwa kidogo, yani unaweza kusema shingo hii ni kama pulizo fulani ambayo limepulizwa, shingo imevimba sasa. Kwa nilisumbuliwa, ila ukigusa hakuna sehemu inapouma. Kwa nikasumbuliwa na ile hali, nikasumbuliwa na zile hali mpaka ilipofika wakati na kwenda kubatizwa, ndipo zile hali zikafanyaje, zikaniachia. Kwa hiyo mwisho wangu na mwanzo wangu wa kuokoka ilikuwa ni pale, na mpaka yale mavitu yanaungua na nimeyapeleka mwenyewe. Kwa mtu ambaye labda ukitaka kujua kwamba mimi nimeokoka kupitia nguvu za Mungu, nilikuwa mchawi mpaka nafikia wakati naokoka. Unaweza ukajiuliza maswali mengi ndugu msikilizaji unayesikiliza, au unaweza ukaona kwamba kama yani kwa kuaminisha zaidi nahitaji kukupa namba ambaye ya mchungaji wangu aliyeshughulika na swala hili mpaka mimi ananiokoa. Wao ndo wanajua kwamba wameniokoa vipi, na wao ndo waliyeshughulika kwa kuchoma mavitu hayo ya uchawi. Basi nitakutajia tu, unaweza ukampigia Atakuelekeza kwamba nilikuwa nani.
Huyo mchungaji.